Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ukisoma Qur'ani utaona kuwa ni kitabu kilichokuja kwa mpangilio. Ni kitabu ambacho hakikushuka kwa mkupuo mmoja juzuu 30 zote. Lakini si ajabu ukaona sura ama aya nambari 200 kwa kuteremka ikawa ndio ya kwanza katika kufungua kitabu hiki. Lakini ukisogea hata awamir na nawahi, maamrisho na makatazo ndani ya Qur'an yalikuja kwa mpangilio, zilipangwa kuanzia ilipoanza mwanzo. Ukiangalia sala ilipoanza kufaradhishwa pale Maka, rakaa mbili mbili zile, kisha Mtume alipohamia Madina zikaongezwa kwenye rakaa mbili zikawa nne, na kwenye magharibi ikaongezwa moja, kwa sababu liannaha, tumekuja katika Sahih Muslim, witru nahari, kwa sababu magharibi ni mchana. Ule yote ukiangalia ukasogea katika zaka, unaona namna gani anafundishwa yule ambaye kaletewa kitabu maisha kwa mipango. Mpango ndio ujumbe wangu. Katika jumla ya vitu vinavyotufanya tufeli ni mipango. Tunajipamba sana, tunajieleza sana, lakini hatuna mipango. Na ukitaka kuamini kwamba tumefeli kwenye mipango, angalia waliofanya kazi kubwa ya kusomesha Qur'ani, usiende mbali, Dar es Salaam wanajulikana, alafu yatazame maisha yao. Dar es Salaam hakuna watu wenye uwezo? Wanawatazamaje hawa ambao maisha yao wameyachakaza kwa ajili ya kusomesha Qur'ani katika dola hii? Leo usiku unafika wanalala taratibu bila ya kula. Iko wapi khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama? Lakini tazama watu waliofanya kazi ya kusomesha elimu, wanawachuoni wakubwa wamefanya kazi ya kusomesha elimu, leo wamezeeka, wana hali ngumu sana. Na ndio hao miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8 iliyopita tumewatumia sana katika mambo yetu, lakini leo wana hali ngumu ya maisha. Watu tunadhamini katika mambo mengine, sababu hatuna mipango, kiasi kwamba hilo alilolizungumza Shekhe Yusuf la kuenzi madrasa, kijana anajiuliza, nisome madrasa niwe kama yule? Wakati kule akienda mwisho wake kuna pesa zile za lidandas, atakuwa hana kazi, lakini anaendelea kuchomoa. Nifunge maneno yangu, muyavumilie tu. Matajiri wenye pesa, waangalieni wazee waliofanya kazi kuchakaza maisha yao kwenye kusomesha. Watazameni sana hawa wazee, ndiyo baraka katika biashara zenu, ndiyo baraka katika kipato chenu. Tabiiyun jalil Tawus ibn Kaisan alizungumza na Amiri lmuminin Suleiman ibn Abdul Malik, istain amraka bi ahli lkhairi yakun amruka khairan kullu wala tastain bi ahli sharri yakun amruka sharran kullu. Soma hivyo hivyo kullu, taqdimun ma haquhu ta'khir. Ebu jipendekeze kwa kutaka msaada kwa Allah ili ufanikiwe mambo yako kwa kuwashika watu wa kheri. Maisha yako na mambo yako yote yatafunguka na kubarikiwa kwa kuwashika watu wa kheri. Wazee hawa akina Shekhe Alhadi, Bahati mbaya nivumilia kwa sababu rafiki yangu namtaja tu, wala ni babaishi. Wazee hawa wamechakaza maisha yao. 80% ya wasomaji wa Qur'ani Tanzania kama hawakufundishwa na wazee hawa, basi wamefundishwa na wanafunzi wa wazee hawa. Tuna watazamaji, tunataka baraka sisi kwa Allah. Hivi kweli ni mataasisi mangapi, ni matajiri wangapi wanashindwa walau kuangalia wazee tuliokuwa nao Dar es Salaam 10 tu, japo kila mwezi wazee wapate kamilioni tu kakula. Hawa nao wawe matonya wanaombaomba, alafu tunasema sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Mapenzi haya yatakuwa wapi? Mtume alikuwa na mipango. Ukimchukua hata mufti wetu Sheikh Abubakar bin Ali bin Zubair, leo ni mzee kijana, lakini itafika wakati yule fainali uzeeni atazeeka sana. Hatumuombei Mungu amchukue kesho wala kesho kutwa, kashakuwa sio mufti, hajiwezi, mzee sana. Inakuwaje maisha yake? Niwaombe wapenzi wa Mtume Muhammad, tuishi kwa mipango. Mipango ndiyo mafanikio ya maisha. Lakini hata nyie mashekhe, kina Shekhe Walidi, lazima tuwe na mipango. Ukiumwa, ukisafiri, darsa ipo haipo? Ni nani umepanga mikakati? Hata ikitokea nimesafiri, darsa yangu na kijana nimemuandaa, ataiendeleza. Weka shekhani, nenda tu kwa mguu, weka hiyo hiyo inatosha. Walimu lazima tuwe na mipango, lakini matajiri tuwe na mipango, lakini na sisi walimu lazima tuwe na mipango. Kila mmoja kwa nafasi yake ajipange. Wala tastain bi ahli sharri yakun amruka sharran kullu. Ni kweli muda umekwenda sana kabisa, na kesho ni siku ya kazi, lakini muniwie radhi na wala sikusudii kuvuruga vichwa vyenu. Tuyaangalie maisha tuliyokuwa nayo na maisha ambayo walikuwa nayo mashekhe wetu ndiyo tuliyokuwa nayo sisi, na kama sura si hivyo, baada ya muda hapo mbele maisha yatakuwaje, na baada ya hao nini kitatokea huko mbele? Naamini ni kweli twatakiwa tuchukue tahadhari kwa hizi takataka zinazokuja. Mara nyingi nasema Qur'ani imejazwa vitu vingi, lakini ni nje ya Qur'ani. Ipo Qur'ani ya watu huko wanasema kuna aya zimeondolewa, kuna sura kama suratul Wilaya, ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabii wa bil waliyyi alladhaini ba'athnahuma yahdiyanikum ila siratin mustaqim. Lakini walioleta aya hizo siku hizi ndio rafiki zetu, kwa sababu wanachangia maulidi. Watu wote tumekuwa vibaraka. Wazee wetu waliwaweka uwani, si tumetoa uwani tumewaleta barazani. Baada ya miaka 10 nchi nzima mashia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.